Haya, tuendelee tuangalie magazeti ya leo yameandika nini. Tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa linaandika kuhusu majanga ya Ununio. Hili eneo la Ununio hili si lina shida gani? Ni eneo lenye mandhari tulivu ndani yake kukiwa na matukio ya kutisha. Mwenyekiti wa mtaa ataja maiti walizookota. DC Mtambile, Kamanda Muliro wazungumzia hali ilivyo, mbinu za kudhibiti uhalifu pia zatajwa. Sasa hapa tunakumbushwa tu baadhi ya matukio yaliyofanyika Ununio. Ni pamoja na lile la Februari 11, 2018 ambapo mwili wa Daniel John uliokotwa huko, lakini kuna tukio lingine la 2017 Roma Mkatoliki ambaye alitekwa na kisha kutelekezwa huko, hilo wengi wanalikumbuka. Tukio lingine ilikuwa ni la Septemba 6, 2024 ambapo mwili wa Ali Mohamed Kibao ulikutwa umetelekezwa mtaroni katika eneo hilo. Kwa hiyo hapa wananukuliwa watu mbalimbali wakizungumza, mwenyekiti wa mtaa katika eneo hilo, lakini pia mkuu wa wilaya amezungumza, lakini pia imeonyeshwa ramani yote ya Ununio jinsi eneo lilivyokaa. Kwa nini matukio haya yanatekelezwa Ununio? Kwa hiyo utapata zaidi kwa kina kuhusiana na ambayo yanaendelea huko, lakini hii ndio taarifa kubwa katika gazeti la Mwananchi. Hata mimi pia nimekuwa nikijiuliza Ununio kuna nini? Kwa nini Ununio? Sasa wengine pia unaweza wakaogopa hata kukaa Ununio.
Katika maeneo haya. Haya, ndio taarifa kubwa hapo katika Mwananchi. Swali ndio hilo. Zipo taarifa nyingine pia katika gazeti hilo la Mwananchi, ikiwemo Tanzania na mengine.
Yes, Tanzania imewaita wawekezaji kuhusu fursa uchumi wa bluu. Huu ni mkutano wa mawaziri, na Chadema na ACT watoa msimamo wa kuibana serikali. Alama za Askofu Sendoro alivyovunja makundi KKKT, wakati huu waumini katika eneo hilo wakijiandaa kumpumzisha. Huyu ni Askofu Chediel Sendoro wa Dayosisi ya Mwanga ambaye kufa kwa ajali. Tuangalie sasa gazeti lingine tuone kuna nini. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Nipashe kuna mengi ambayo yameandikwa na kubwa ni ahadi tano za Samia kwa wahitimu wa darasa la saba.
Naam, leo ikiwa ni siku ya pili katika mitihani ambayo wanaifanya jana na leo, wakiwa wanataraji kumaliza. Hilo likiwa ni kubwa, zipo taarifa nyingine ikiwemo kifo cha Kibao, Lissu asema vyombo vya dola vichunguzwe kimataifa. TLS na wadau waibuka na hoja sita. Habari hii ikiendelea katika ukurasa wa ndani. Maajabu ya puto kutoka kibonge, haya, kutoka kilo 150 hizo hadi kilo 99, robo ya Kiuno yaondoka.
kati ya kilo 60 zote. Robo ya kiuno. Safi kabisa. Mambo ni mazuri. Yaani robo ile ya kiuno ime sababu Janabi alisema kuna vipimo pia, kiuno chako kikizidi nchi ngapi zile? Kikizidi futi 30 na ngapi? 34.
Kuna
Basi wewe huo ni ugonjwa. Ili pambane kupunguza.
Haya, Nipashe inaandika pia.
Au hapo wale watu wenye kiuno nyigu au wako salama.
Haya, madalali wa mkaba mwandishi kwenye bomoa bomoa Dar es Salaam.
Bora niangalie.
Madalali hawa wamemkaba mwandishi kwenye bomoa bomoa Dar es Salaam. NECTA yafafanua kilichobadilika kwenye mtihani wa darasa la saba. Lakini Kamala na Trump warushiana vijembe, hali ya hewa yachafuka, ndicho ambacho kimeandikwa katika gazeti hili la Nipashe. Tugeukie gazeti lingine.
Yes, tuangalie gazeti lingine tuone nini ambacho kimeandikwa baada ya gazeti la Nipashe. Sasa ni Majira. Polisi kutumia R4 za Samia kulinda wananchi na mali zao. Umoja wa Mataifa ya watunuku nishani askari ya JWTZ wanaohudumu kikosi cha MINUSCA huko DRC. Aweso akoshwa kiwanda cha mabomba ya maji huko Simiyu. Kilosa yaonya wakulima na wafugaji 12 mbaroni. Uwekezaji mkubwa wa Wizara ya Afya umeongeza huduma bora kwa wananchi.
Na taarifa nyingine pia ziko hapo kwenye gazeti hilo la Majira. Sasa tuangalie pia gazeti lingine, nini ambacho kimeandikwa baada ya Majira. Sasa ni gazeti la Habari Leo.
Gazeti la Habari Leo kubwa, vijiji kupata mitungi ya gesi ya ruzuku, lakini tume ya kodi yashauriwa mambo 7, kasi ya kupunguza umaskini yaongezeka, Bashe amuonya Mpina kuichezea sekta ya kilimo, 12 mbaroni vurugu wakulima na wafugaji kule Kilosa, vipimo kuingiza bilioni 7.7 hazina, dhahabu ya bilioni 3.4 ya naswa bandarini ikitoroshwa, bodi ya mikopo yaita NIDA na RITA kusaka wadaiwa, na Samia wapa ahadi 4 darasa la 7 miongoni ni kwa wote ambao watakaofaulu basi kujiunga na hatua nyingine kidato cha kwanza.
Haya, tumeona mtifuano pia kwenye taarifa ya Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa na waziri wa kilimo Hussein Bashe, baada ya madai yaliyoibua Luhaga Mpina kuhusiana na pembejeo na mbegu zinazopelekwa kule Kisesa. Tumemsikia waziri wa kilimo akisema yani amegoma sasa hapa, Wizara ya Kilimo haitapeleka tena wala haitanunua mazao kule Kisesa. Sasa nalo pia limekuwa na mjadala kuhusu majibu ambayo ameyatoa waziri kwa mbunge. Tutapata zaidi pia kwenye taarifa hiyo kwenye gazeti la Habari Leo. Sasa tuangalie gazeti lingine tuone kuna nini. Uhuru linaandika neema darasa la saba, Rais Samia awahakikishia watahiniwa kila atakayefaulu atapata nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza. Manake huko nyuma wakati bidi wengine wasubiri kwanza, wengine waanze, alafu ndio kutokana na uhaba wa madarasa na madawati na rasilimali nyingine. Lakini sasa rais amewahakikishia kwamba wote watakaofaulu wataanza kidato cha kwanza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amewatakia kila la heri wanafunzi wanaomaliza mitihani yao leo, wako zaidi ya milioni 2. Lakini pia wanafanya mtihani kwa mara ya kwanza kukiwa na mabadiliko ikiwemo maswali ya kuchagua ya hesabu kuondolewa. Kwa hiyo mtihani watakaofanya
Karibu ni 1,200,000 na kitu.
Yes, ya 1,200,000, yes. Lakini pia ziko taarifa nyingine ikiwemo Bashe asema sekta ya kilimo tegemeo kwa taifa, kibano chaja kwa wafugaji, fedha za afya, fursa kibao za uwekezaji uvuvi, Dimo haimiza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, na REA kutia saini mikataba 6 ya shilingi bilioni 72.8. Nakamilisha na taarifa hiyo kwenye gazeti la Uhuru. Na tumalizie
Tumalize na Zanzibar Leo kubwa, Majaliwa ataka OACPS kuhifadhi bahari na mito. Suala la kumkomboa mtoto wa kike ni endelevu, Mama Mariam akisema hivyo. Dimu ahimiza vijana kujiandikisha daftari la wapiga kura ni miongoni mwa yale ambayo yapo katika Zanzibar Leo, na ndivyo ambavyo tunakamilisha nalo kwa sasa.